Rami mdogo wangu. Jamani mdogo wangu, nimekwambia nakuja. Hapa ninavyoongea nipo nje natembea.
Upo wapi? Wewe ndio panda kwa chapa.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri.
Ilumba!
Da. Pole sana. Unajua haya yote yametokea ni kwa sababu yangu mimi. Usingekuwa unanikimbilia mimi wala haya yote yasingetokea.
Amna, usijali. Ni ajali tu kama ajali zingine.
Vipi lakini? Umeumia?
Hapana. Sijaumia. Sema ulivyonishika.
Vipi? Nilivyokushika nimekuumiza?
Umeziamsha.
Mbona umeshtuka? Na umeshtuka kuniona unajua nimekufa?
Wewe ndio umefanya nini sasa? Kwa nini umenivua nguo zangu zote na kuniacha mtupu? Na umenibaka si ndio? Nakuuliza wewe umenibaka?
Hapana. Wala sijakubaka. Nataka nikumbushie tu kama bado uko vile vile au la.
Nini? Sasa sikia nikwambie. Naomba nguo zangu nivae niondoke hapa haraka sana. Kabla sijapiga kelele kwamba umenibaka, watu wakajaa hapa. Hivi una akili timamu wewe?
Acha watoto basi. Unataja kubaka na ukiwa uko chumbani na una nguo kama hivyo. Uone kama utakuwa unajizalilisha. Na kitu kingine kwamba utafuata kitu ambacho mimi nitakuwa nakihitaji kutoka kwangu. Zaidi ukienda tofauti na hapo nitakudhalilisha.
Unamaanisha nini? Sikiliza nikwambie wewe. Yaani kama unataka kusema kwamba turudiane, hilo sahau. Na siwezi kabisa kurudiana na wewe. Kwa sababu huko nyuma sijawahi kukupenda na sitakuja kukupenda kamwe. Alafu isitoshe nilikupendea muonekano wako tu. Nilipokuja kwamba kuona huna maajabu yoyote, nikaamua nikuache. Siwezi kuwa na wewe mimi. Haya mambo yako unafanya hapa ni kazi bure, tunaona kama vile unajichosha yani.
Sawa. Vipi? Huku ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwenu, maana nimekupigia sana simu. Haupatikani.
Ah, kweli bana. Unajua simu yangu nimeiweka chaji. Maana kuna pahala nilitoka mida fulani Simu ilikuwa imezima chaji. Kwa hiyo nikaichomeka chaji, nikaingia bafuni kuoga, nikabadilisha nguo. Baada ya hapo nikawa nimeelekea moja kwa moja kwa mama mdogo. Na hivyo unavyoniona hapa natoka huko huko kwa mama mdogo. Basi ndio maana hujanipata.
Sawa. Na mimi hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwenu kuja kuwajulia hali. Pia nilitaka kujua kuhusu mdogo wako. Vipi, mlimpata?
Kuhusiana na mdogo wangu, kiukweli ni mambo mengi sana yanayoendelea. Maana toka imetokea msiba mpaka umeisha, nilikuja kumuona, ila au tufanye kitu kimoja leo. Kwa sababu ulikuwa umesema kwamba ulikuwa unakuja nyumbani. Mimi nafikiri tuelekee nyumbani, tukifika nyumbani nitakuelezea zaidi kuliko kusimama hapa njiani watu wanapita na nini. Sawa?
Basi sawa.
Maumivu ya siri, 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 maumivu ya siri,
Vizuri. Mbona simu hii? Na picha zako za utupu. Kwa hiyo ukianza kupiga kelele, ukianza kubwata, basi nitazisambaza mtandaoni na kila mtu atakujua jinsi ulivyo undani wako ukoje. Hiyo ni moja. Na kitu kile cha pili, hapo kwangu utaondoka mpaka mimi nitake. Nikihitaji uondoke utaondoka. Nisipohitaji basi utaweza kuondoka. Sawa. Kikweli lakini nimeenjoy sana kwa penzi lako. Maana nijikumbushia enzi hizo. Bado uko vizuri pia.
Unasemaje wewe mbwa wewe? Hivi lakini kosa langu nini mpaka unanifanyia yote haya? Au kwa sababu nimekuacha ndio maana unanifanyia yote haya mimi? Naomba niache niondoke zangu nyumbani mimi. Lakini kwa nini? Uchebe, uliona mapenzi na lazimishwa. Nimesha kuacha, tuachane. Unataka nini tena kwangu? Unataka roho yangu au? Na mimi nataka roho yangu, mimi sikupendi, niache niondoke nyumbani.
Tulia mami.
Sitaki.
Tulia basi. Okay, sikia nikwambie kitu kimoja. Acha nikufuate supu. Naona kidogo hauko sawa.
Nikamwambia sikutaki kuona lazimisha, sasa nikamwambia sikuhitaji mimi. Oh, Mungu wangu.
Lei, vipi?
Umenishtua.
Umeamkaje?
Mbona unakuja kimya kimya? Mimi nimeamka poa. Vipi wewe? Maana umelala sana.
Kweli bana, leo nimechelewa sana. Mimi naona mwenzangu shaamka, ushaosha na vyombo kabisa. Nimechelewa kuamka kwa sababu nilala muda umeenda sana. Na nilikuwa nafikiria kuhusiana na hili swala la Chumi.
Ehe, umepata njia gani?
Unafikiria hata nimepata njia basi ya kutumia? Ila nina wazo tu hapa, najaribu kulifikiria hili.
Kama litawezekana naweza kulitumia pia hili. Nilikuwa nawaza kwenda pale kwa baba mdogo, nifike pale nimwombe msamaha juu ya yale yote ambayo nimeyapitia baina yangu mimi na yeye, tafulani za hapa na pale, na imani akishanisamehe tutakaa sawa. Basi hapo ndo nitaanza kuangalia mazingira kama kuna namna yoyote naweza nikaona dalili ya mdogo wangu au njia yoyote ambayo naweza nikahisi ni rahisi kuitumia kwa ajili ya kupata uhakika kama mdogo wangu kweli yuko pale au kama hifadhi sehemu nyingine.
Ehe, student, mambo.
Poa.
Hivi ni kwa nini waga unapita hapa ukiwa umechelewa?
Nakokaa ni mbali, kwa hiyo lazima nipande gari mpaka kufika huko.
Oh, sasa na wewe unakosea. Kwa nini hausemi? Wewe hujui kwamba mimi nina bodaboda, ningekuwa nakupeleka na kukurudisha nyumbani. Kwa nini unajipa tabu?
Sijajua kwamba una bodaboda humo ndani.
Hapo sasa ndo unapofeli. Fanya hivi, chukua namba yangu. Utakuwa unanipigia kabla ya kutoka, unanikuta hapa na kupeleka shule.
Sina simu.
Ah, we nawe kwa umri huu ukose simu kweli?
Ndiyo, sina simu kweli.
Usiwe hivyo. Fanya uchukue namba yangu, kisha utakuwa unanitafuta na kupeleka shule na kukurudisha. Kwa hiyo haya mambo ya kuchelewa chelewa shule si kufanyaje yatakuwa yanaisha. Alafu pia kuhusu shida ndogo ndogo, shida za hela 2000 5000 mimi nitakuwa na solve. Changamka nawe, education is the key. Vipi unafeli wapi? Haraka haraka basi, unajua tena kusoma na wewe hapa ni kesi.
Hilo ni wazo zuri. Nafikiri tuanze na hilo.
Sawa. Mimi nimeangalia huko ndani, nimeona sijui hamna hata mkate, sijui umeisha. Kwa hiyo nafikiri ngoja niende dukani mara moja nikachukue tuje tupike chai tunywe.
Sawa. Au twende wote?
Ah, hapana, wewe bana mgeni bana, kuna muda inabidi upumzike. Alafu unajua sijakuuliza hizo nguo, yani nilijua kama hazitakutosha kwa sababu ukiangalia mwili wa Chumini mfupi, alafu chibonge chibonge. Sasa wewe ulivyokuwa mrefu nikahisi kama zitakupoa hivi, kumbe zimekaa unyama.
Amna, zimenitosha tu vizuri. Si unajua mimi ni mwembamba. Kwa hiyo yule ni kibonge kidogo, ndio maana nimekaa sawa, hamna shida. Alafu kuna kitu nisahau kuambia, maana nilikuwa nasubiri uamke, sema ndio hivyo umechelewa. Ukisharudi dukani tukinywa chai, tukimaliza mimi nitaondoka mara moja, maana nimepigiwa simu kazini.
Basi poa leo, ngoja mimi nifike kwanza dukani. Ah.
Alafu mimi nakushangaa, watu wengi wanaililia sana hii bahati. Hivi utakuwa unajisikiaje ukiwa unakuja hapa kuningojea kwenye ili gorofa la mtoto wa diwani? Mimi nakubeba na kukupeleka shule. Alafu pale shule unakuwa nakutania tania eh? Ah, mbona unishangaa tena hii nyumba? Simaanishi nyumba hii. Wewe hujui kwamba baba yupo anajenga gorofa kule? Kwa hiyo wewe utakuwa unakuja pale. Nitakutambulisha kwa baba, nitakuoa, utakuwa unacheza cheza mle ndani unakuwa mama mjengo. Eh? Yaani maisha safi kabisa. Maisha mulwa. Fanya sasa nikuandikie namba utakuwa unanitafuta na kupeleka shule na kukurudisha.
Sawa.
Haya, hii hapa inapatikana masaa 24.
Sawa, nikipata muda nitakucheki.
Haya, sawa.
Habari Ilumba.
Salama. Kwema.
Najua unajiuliza mimi ni nani, ila hilo sio muhimu. Muhimu ni kuhusu mdogo wako uliyeambiwa kuwa yupo kwa babako mdogo. Sio kweli, umedanganywa.
Mbona sikuelewi yani? Yaani napita mtu sikujui, kuja kutambulisha wewe nani? Unaanza kunielezea masuala ya mdogo wangu. Kifupi sijakuelewa, unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa mamako mdogo ndo chanzo cha haya yote.